Kwanza kabisa kwa niaba ya taasisi yetu Haia na wenzangu waliohudhuria nao katika shughuli hii, natoa shukrani za dhati kupewa mwaliko huu. Kwa hakika hii ni fursa nzuri sana, na haya ni katika majalis ya kheri, majalis mazuri. Kwa hiyo sisi tunafurahikia sana majalis kama haya, na haswa kuwa kadhia inayozungumziwa hapa ni kadhia ya ilmu, na upande wa ilmu anayezungumziwa hasa hapa ni mwalimu, kuonyesha kwamba mwalimu ni mtu muhimu sana katika ulimwengu, na mwalimu wa kwanza kwetu sisi wanadamu, si katika malaika, katika wanadamu. Mwalimu wa kwanza Nabii Allah Adam, waallama Adam al-asmaa kullaha. Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha Nabii Adam mambo ambayo hata malaika walikuwa hawayajui. Ni kama challenge kwa kuelekezwa malaika walipokuwa wao wanahoji kwa nini Allah utaumba watu ambao watafanya uchafu katika ardhi na uharibifu. Kwa hiyo Nabii Allah Adam kapata heshima kubwa sana. Baada ya kufundisha malaika ndio akamwambia qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, kuonyesha kwamba kazi ya walimu ni kazi yenye heshima kubwa sana. Hatuwezi kuelezea heshima za walimu katika muda mfupi kama huu, wala katika muda mwingine zaidi ya huu. Lakini mwalimu ndio mtu wa kwanza kabisa. Amir Mu'minin Ahmad Shauqi rahmatullah alayhi ana maneno kayasema. Haya tumeyasoma tangu wengi, tumeyasoma tangu wadogo. Qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Anamwambia mwanafunzi, simama umpe taadhima mwalimu, simama umpe heshima mwalimu. Si simama kwamba akija ndio usimame, la, umpe heshima yake, ujue umuhimu wa mwalimu kitu gani. Kwa nini? Kada almuallimu an yakuna rasula, anakaribia mwalimu kuwa ni mjumbe, kama kwamba ni mtume kwa watu. Si mjumbe kufikisha tauhidi na kufundisha watu nani Allah, lakini anakufikisha vitu ambavyo wewe ulikuwa huvijui kabla hapo. Kwa hiyo swala la ualimu ni swala gumu sana, na kadhia ya ualimu ni kadhia nyeti sana, ni lazima ipewe umuhimu wa kwanza kabisa. Mimi nafurahikia sana majalisi hizi, na katika nasaha nitakazozitoa kwa niaba ya taasisi yetu ya Haia na kwa niaba ya wenzangu wote niliokuwa nao hapa, ni kwamba kitu cha kwanza tunachoomba kwa walimu wajipambe. Wajipambe kwa kitu ambacho hicho ndio itakachokuwa sifa yao, akhlaq. Kwa sababu mwanafunzi anasoma kila kitu kwake. Mwalimu ndio anayefundisha mwanafunzi kila kitu, hata akhlaq vile. Utaona baadhi ya watu anapotembea kama mtu amekaa na mwalimu wake siku nyingi, shekhe wake kaishi naye siku nyingi, shekhe ikiwa akitembea bega moja juu moja chini, na mwanafunzi anatembea hivyo hivyo kumuiga mwalimu. Na hasa mtoto mdogo anamuiga mwalimu kila kitu. Anapenda paka mwalimu shati alilovaa. Ikiwa mwalimu anapenda kuvaa shati jeupe, na yeye naye mwanafunzi anapenda kuvaa shati jeupe. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kusisitiziwa mwalimu kujenga akhlaq, kujenga tabia nzuri, tabia katika maisha yake anayoishi, tabia katika mavazi yake, katika maneno yake, katika michanganyiko yake. Mwalimu atakiwa ajipambe kwa akhlaq ili mwanafunzi aige kitu sahihi kutoka kwake. Lingine ambalo vile vile napenda kusisitiza ni kwamba hapa kwetu kumetokea mmong'onyoko, si katika upande wa maadili tu, mmong'onyoko upande wa lugha. Katika utafiti wangu mimi, kama sikosei, Watanzania tumekuwa tuko nyuma sana katika upande wa lugha. Hatuna uwezo mzuri wa kuongea lugha. Kiingereza chetu tunachozungumza baadhi yetu, sio wote wale ambao kwamba waliobobea, lakini wengi mtu anamaliza mpaka form 6 akiongea Kiingereza hakiridhishi Kiingereza chake. Mimi nazungumza hivi leo haiko mwalimu katika English medium Kiblateni karibu miaka 7 au zaidi. Kwa hiyo pana umuhimu wana watoto wetu na wanafunzi wetu wote kwa jumla tuwafundishe sana swala la lugha. Na tukisema lugha hatuzungumzii English peke yake. Kwa sisi wa Tanzania hapa hasa Waislamu tuna muhimu sana wa kwanza kujua lugha tatu. Tuzifahamu vizuri lugha tatu inavyowezekana. Lugha ya Kiingereza tuwe na uwezo kuongea lugha ya Kiingereza kwa sababu sisi na mawasiliano yetu na watu wa nje Kiingereza. Lugha ya pili kwa Muislamu lugha ya Kiarabu. Hivi sasa watu wanadhani Kiarabu kiko pale pale kwa stage ya mwanzo. Hapana. Sasa hivi Kiarabu kimekuwa lugha ya stage ya tatu takriban.
Zamani ilikuwa Kiarabu kinajulikana kwamba lugha ya Waarabu tu, alafu watu wakapanda katika steji ya pili, ikaonekana Kiarabu katika lugha ya Waislamu tu. Wanaojua Kiarabu ni wale waliosoma fiqh, wanaosoma daris. Sasa watu wametambua kwamba kumbe Kiarabu ni lugha ya dunia. Waingereza wanaongea Kiarabu, Wayahudi wenyewe wanajua Kiarabu. Sasa vipi awe Muislamu awe hajui Kiarabu? Kwa hiyo wasisitizwe kusoma Kiarabu ili nini waweze kuwasiliana na wenzao Waislamu popote pale walipo kwa mujibu wa uwezo wao wa lugha ya Kiarabu. Nakumbuka aliwahi kwenda katika mkutano na wapi Kampala, kulikuwa na mkutano Islamic Society, na mimi nilikuwa nikihudhuria huko katika Nile Hotel, mkutano ambao ulikuwa mkubwa sana na ilikuwa imekadiriwa wakati aje mwenyewe Gaddafi, lakini hakuwahi kuhudhuria kwa baadhi ya matatizo ya kisiasa. Wanafunzi walikuwepo pale, ukumbi huu ni mdogo sana, lakini wote walikuwa wanaongea lugha moja ya Kiarabu. Wengine kutoka Afrika Kusini, wengine kutoka Afrika Magharibi, yani dunia nzima takriban imekusanyika, wako Kampala wanaongea Kiarabu kwa lugha moja tu. Akatokea dokta mmoja mwanamke akawasema, anasikitika sana, leo tumeambiwa sisi ni siku ya ufunguzi, sasa leo unaona mnaongea lugha ambayo sisi hatuelewi. Kwa mama unaongea Kiingereza vizuri, mwanamke Kiganda. Yule mkubwa wetu akasimama akamjibu, na alikuwa anaongea Kiingereza, mama, hapana, umeelewa makosa wewe. Huu ni mkutano wa Waislamu, Waislamu wa lugha yao ya kimataifa kwa Waislamu ni Kiarabu. Sasa labda tu sisi ambacho tunaweza kusaidia vijana wetu hapo, watashuka chini hapa kutoa wakalimani wetu. Na kweli vijana wa Kiganda wana uwezo mzuri wa kuongea lugha pale pale, wakashuka chini, ikawa bwana anaongea Kiarabu, wale mkalimani ana. Kwa hiyo mambo kama haya yatakiwa yafikiriwe sana. Leo sisi tunatia aibu Tanzania. Sasa sisi wenyewe wa Tanzania wenyewe hatujui Kiswahili. Kiswahili mtu anaongea sio Kiswahili tulichofundishwa shuleni cha sanifu, anaongea lugha anavyotaka yeye, R anayefanya L, L anayefanya, ni vitu ambavyo vya kusikitisha sana. Kwa sisi tuliokula chumvi tunakumbuka kina Selemani Hega zamani walikuwa hawapati nafasi kufanya kazi TBC wakati huo, ila mpaka hakikishwe kwamba anaongea Kiswahili safi. Na wakati huo bado ilikuwa hakujapatikana hicho Kiswahili sanifu. Je, leo yani wanakuja wageni kutoka nje, wanakuja tunaona sisi, wanakuja wazungu, wanakuja Wachina, wanaongea Kiarabu kizuri sanifu, lakini wewe Mtanzania hujui Kiswahili. Kitu hichi kinasikitisha sana. Kwa hiyo swala la lugha lazima lipewe nafasi kubwa sana ili kujenga heshima yetu kwa wale ambao kwamba wanaopenda kufuata maendeleo yetu na kufuata mfano wetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Mkaribisha.
Hivi sasa ni fursa iliyobaki baada ya kusema haya, namkaribisha mgeni wetu rasmi kwa heshima na taadhima aje naye atoe mchango wake kama alivyokusudia kutuletea, na Allah atamwafikisha kama alivyokuwa yeye mwenyewe alivyokusudia. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.